Haya, okay. Ehe, today tunaenda kujifunza kitabu kinachoitwa I Will Marry When I Want. Kitabu hiki kinajibiwa form 5 na form 6. Kimeandikwa na co-writers, waandishi wawili, NgugiwaThiong'o na Ngugi wa Mirii. Wote ni marehemu, washatangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awape kauli thabiti kutokana na mchango wao mkubwa waliofanya. Kwa hiyo namwomba Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi, amina. NgugiwaThiong'o na Ngugi wa Mirii. Ngugi wa Mirii alifariki mwaka 2008 Zimbabwe kwa ajali ya gari, na NgugiwaThiong'o amefariki mwaka huu, yani 2025. Huyo ni Kenyan writers, ni mwandishi wa Kikenya, Kenyan writer. Kitabu chetu kinaitwa I Will Marry When I Want, yani nitaoa muda nitakaotaka mimi. Act 1, tunaanza act ya kwanza. Hii ni play au kwa Kiswahili tunaita tamthilia au mchezo wa kuigiza. Kiguunda's home, tuko nyumbani kwa Kigunda. A square mud walled. Haya, nyumba inakuta za mraba, mud walled, na yenye matope. White ochred, kuna utando mweupe. One roomed house, ni nyumba ya chumba kimoja. The white ochre is fading, hata ule ukungu nao umefifia fifia. In one corner can be seen Kiguunda's and Wangesi's bed. Kwenye kona moja tutaona au kwenye pembe moja tunaona kuna kitanda cha Kigunda na Wangesi. In another can be seen a pile of rags on the floor. Na upande mwingine tutaona kuna lundo la rags, yani matambala kwenye sakafu. The floor is Garson's bed and the rags are her bedding. Kwa ile sakafu ndo kitanda cha Gasoni na yale matambaa ndiyo nini? Ndiyo malalio yake. Kwa hapo tunaona kwamba kwenye stage direction ambao ni maelezo ambayo yametolewa na mwandishi inaonyesha hali halisia kwamba kuna wimbi la umaskini katika nyumba ya Kigunda. Hiyo ni reflection ya umaskini kupitia imagery, yani creation of mental picture, yani utengenezaji wa lugha ya picha, kwamba Gasoni analala chini na yale matambaa ndio kitanda chake. Although poorly dressed, ingawa anavaa kimaskini maskini au anavaa duni, Gasoni is very beautiful. Huyu ni binti mrembo sana. In the same room, kwenye chumba hiko hiko, can be seen a pot on the three stones. Kuna chungu ambacho kiko kwenye mafiga matatu. On one of the walls, na kwenye moja ya nini ya hizo kuta, there hangs a framed title deed, imening'inizwa hati for 1.5 acres of the land. Hiyo ni nani, ni heka ya ni hati ya eka moja na nusu. Kwa hapo tunaona hapa ni reflection ya umaskini. Huyu anaitwa Kigunda. Hii ni nyumba yake akiwa na mkeo Wangesi. Kwa inaonyesha maskini wakiwa na umiliki wa mali kidogo wanaweka wazi vitu. Kwa badala ile hati kama kitu muhimu au mali muhimu aifiche, lakini anaiweka wazi, ameiweka ukutani. Near the head of the bed, karibu na upande wa kichwa wa kitanda, on the wall, kwenye ukuta, there hangs a sheathed sword, umening'inizwa upanga. On one side of the wall there hangs Kiguunda's coat and on the opposite side on the same wall Wangesi's coat. Kwa upande mmoja wa chumba imening'inizwa koti la Kigunda na upande wa opposite wa huo huo ukuta tumeuona hapo kuna koti la nani? La mke wake ambaye ni Wangesi. The coats are torn and patched. Hayo makoti yamechanika na amezibwazibwa viraka. Kwa hiyo ni reflection kwamba anaonyesha hapo ni umaskini. Kwa hiyo chumba kimoja lakini kila kitu kimejaa ndani. A pair of tile sandals and a basin can be seen on the floor. Hata kuna jozi ya viatu vya sendo na vile vile kuna beseni nalo linaonekana lipo kwenye sakafu. As the play opens, wakati tamthilia yetu inafunguka, Wangeci is just about to finish peeling potatoes. Wangeci ndo anakaribia tu kumaliza kumenya viazi. She then starts to sort out the rice on a tray. Na anaanza kuchambua mchele kwenye sahani. And engages in many other actions to do with cooking. Na anaanza kujishughulisha na shughuli nyingi ambazo zinadili na masuala ya upishi. Kigunda is mending the broken leg of a folding chair. Na Kigunda anatengeneza mguu wa kiti kilichovunjika. Gason is busy doing her hair. Na mtoto wao Gasoni yuko busy kutengeneza nywele zake. Wakati wenzao wanafanya kazi, yeye alikuwa anatengeneza nywele. The atmosphere show that they are waiting for some guests. The atmosphere shows that they are waiting for some guests. Kwa hali halisi inaonyesha kwamba wao wanawasubiria wageni. Kwa hiyo hapo inaonyeshana kwamba kwenye jamii nyingi za Kiafrika haswa kwa wanasubiria wageni, wako tayari wakope, wako tayari wafanye kila kitu ambacho hata kwenye maisha yao ya kiuhalisia hawezi wakafanya. Kwa hapa hawa wako very responsible, lakini katika uhalisia maisha yao ya kawaida hawezi wakawa kama hivi. Kwa Kigunda mends the chair. Wakati anatengeneza kiti, he accidentally causes a title deed to fall down on the floor. Amesababisha ile hati yake idondoke chini kwenye sakafu. He picks it up and gazes as it as if he is spelling out the letters. Anaanza anaiokota na kuikodolea macho kana kwamba yeye alikuwa anachambua herufi. Wangeci, mkewe Wangeci. What do you want to do with the title deed? Unataka uifanye nini hiyo hati? Why do you always gaze at it? Kwa nini kila mara unaikodolea kodolea macho? As if it was a title for 1,000 acres. Kana kwamba hiyo ilikuwa ni hati ya maheka 1,000. Kigunda. This 1.5 acres. This 1.5 acres. Kwa hiyo unataka uniambie hii hati ya eka 1.5? These are worth more to me. Hii ina thamani sana kwangu. Than all the thousands that belong to Ahabu wa Kioi wa Kanuro, kuliko yale maelfu ya hati yanayomilikiwa na nani? Na Ahabu Kioi wa Kanuro. Hii kwangu mimi ina thamani sana kuliko yule tajiri. These are my own. Hizi ni za kwangu mwenyewe. Not borrowed robes. Sio nguo ya kuazima. Said to tire the wearer, ambayo itamchosha labda mvaaji. A man brags about his own penis however tiny. Mwanaume anajivunia kirungu chake mwenyewe ingawa ni kidogo. Kwa hapa tunaona kwamba kuna matumizi ya nini? Ya abusive language. Na hiyo ni reflection ya literature. Literature na reflect social reality. Kwa hiyo katika watu wa tabaka la chini especially wengi wako uncivilized, yaani wanatukana tukana, na hii ni kweli kuhusiana na jamii zetu. Utasikia tu mama anasema we mbwa, anamtukana mwanawe, we mbwa mshenzi. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo hata huyu jamaa naye anatumia abusive language. A man brags about his own penis however tiny. Kwa hiyo mwanaume anajivunia japokuwa ni nini? Ni ndogo, lakini si yake. Kwa naye anasema hiyo hati unaiona ndogo, lakini mimi mwenyewe najivunia kwa sababu ni yangu. However tiny. Haya, Wangeci anaongea. And will you be able to mend the chairs in time? Kwa hiyo utakuwa tayari kurekebisha iko kiti ndani ya muda? Or are our guests to squat on the floor? Au unataka wageni wetu waje waweke makalio yao chini? Kigunda laughing a little. Ha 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 ha. Ahabu Kioi son of Kanuro. Unataka uniambie huyo Ahabu Kioi mtoto wa Kanuro and his wife Jezebel, na mkewe Jezebel, to squat on the floor, waje kuweka makalio chini? Wangeci. Go on then, basi endelea, and waste all the time in the world gazing at the title deed, na upoteze muda wako mwingi duniani na sio kukodolea kodolea macho hiyo hati. Aya, Wangeci continues with her cooking choirs. Wangeci anaendelea na shughuli yake. Wangeci continue with her cooking chores. Anaendelea na her cooking chores, yani maana yake anaendelea na shughuli za upishi.
Kigunda puts the title deed back on the wall. Kigunda anairudisha and resumes mending the chair. Anarudi tena kutengeneza kiti chake. Suddenly a drunk passes through the yard singing. Ghafla kuna mlevi anapita nyuma ya ua huku akiimba. Drunk, mlevi, singing, anaimba. I shall marry when I want, since all padres are still alive. Nitaoa muda nitakaotaka mimi, kwani mapadri wote bado wanaishi. Kama kuoa dili, mbona wanaishi? I shall get married when I want, since all nuns are still alive. Nitaolewa nitakavyotaka mimi, kwani wale madada wa kanisa mbona bado wanaishi? Kama kuolewa dili. Near the door he stops. Alipofika mlangoni anasimama and calls out, na anaita, Kigunda wa Gasoni, we Kigunda wa Gasoni, son of Murima, mtoto wa Mulima, why didn't you come out for a drink? Kwa nini haukutoka nje kwenda kunywa wewe mwamba wewe? Or are you tied to your wife's petticoats? Au umefungiwa kwenye gagulo la mkeo? Do you suckle her? Unamnyo dash dash nya. Kwa hapo naye ametumia abusive language. Kwa hiyo inaonyesha ni uhalisia wa maisha ya watu hasa wa tabaka la chini. Kwa hivyo wanaona ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo alitaka Kigunda atoke nje, alitaka atoke nje akanywe kama kawaida yake. Kumbe Kigunda uko bize katika kupokea wageni. Do you suckle her? Ah, come out. Let's go. Hebu toka kamanda, twende. Aya, Wangesi mkewe Kigunda runs to the door, anaenda mlangoni and shouts angrily, na anapiga kelele kwa hasira. Go away, nenda ko. Drink that poisonous stuff at the bar. Nenda kanywe misumu yako huko bar. You wretch, we mjinga we, maskini we. Has alcohol become milk? Kwani pombe imekuwa maziwa? Ooh, have you no shame urinating there? Una aibu umejikojolea huko? She looks for a stone or any other missile. Kwa anatafuta jiwe au silaha yoyote. But when she again looks out, anapotazama tena, she finds the drunk disappearing in the distance. Akakuta mlevi ametokomea mbali. She goes back to her seat by the fireplace. Anarudi tena kwenye siti yake sehemu ya jikoni. He has gone away, ashaondoka. Legs astride the road, anatokomea tu barabarani. Doing I don't know what with his arms, ingawa sijui kipi kimemsibu kwenye ile mikono yake. Has a drinking become work? Kwa hiyo unataka uniambie hiyo pombe imekuwa kazi? Or have a beer halls become churches? Au huo ukumbi wa baa ndo umekuwa nani, umekuwa kanisa? Kwa hapo anajaribu kuuliza maswali yasiyohitaji majibu, yani anapiga matashtiti. Kigunda naye anaongea. Was that not Kamande wa Munyui? Kwani huyo sio Kamande wa Munyui? Leave alone. Leave him alone. Hebu muache huyo mtu. And don't look down upon him. Na usimdharau kabisa. He was a good man. Huyo jamaa alikuwa ni mtu mzuri sana. He becomes the way he now is only after he lost his job. Yeye amekuwa namna alivyo ni baada tu kupoteza kazi yake. He worked with the security company. Yeye alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya ulinzi. He was Kioi's night watchman. Yeye alikuwa ni mlinzi wa ule tajiri Kioi. But one day Kioi finds him dead as asleep. Lakini kuna siku moja Kioi alimkuta yuko kwenye usingizi wa kifo. Kwa hapa ametumia nini? Ametumia nani kutia chumvi, yani dead as sleep, yani maana yake kama usingizi wa kifo, yani akimaanisha amelala sana. So in the middle of the night alimkuta usiku kabisa, katikati ya usiku, usiku wa manane. From that moment Kamande lost his job. Tangu muda huo alipoteza kazi yake Kamande. Before the security company he was an administrative police man, alikuwa kwenye kazi ya polisi utawala. That's why, ndio maana when he takes one too many, anapobeba vitu vingi, he swings his arm about as if he is carrying a gun. Anakuwa ana nini? Ananing'iniza mkono wake kana kwamba amebeba bunduki. Wangesi anaongea.
Alcohol will now employ him. Kwa hiyo nataka uniambie hiyo pombe ndio itamwajiri. Kigunda anaongea. Poverty has no heroes. Umaskini hauna shujaa. He who judges knows not how he will be judged. Yule ambaye anajaji kwa kile anachokijua, sio kile ambacho wenzio watamjaji. Kwa hapo anatumia misemo. Kwanza akasema poverty has no heroes, yani umaskini hauna shujaa. Usemo wa pili, he who judges knows not how he will be judged. Yule anayejaji wenzio kwa kile anachokijua, sio kile ambacho wenzio watamjaji. Suddenly a hymn breaks out in the yard. Ghafla nyimbo ya dini inasikika kutoka mbali uwani huko. Kigunda stops work, Kigunda anaacha kufanya kazi and listen, anasikiliza. Wangeci listens for a little while, hata naye Wangeci anasikiliza kidogo. Then she continues with her cooking activities, anaendelea na shughuli yake ya mapishi. Gathoni goes out, mtoto wao anatoka nje into the yard, kule uwani, where the singers are, ambapo waimbaji wapo. Soloist, mwongoza nyimbo. The Satan of poverty must be crushed. Shetani wa umaskini lazima atokomezwe. Waitikiaji, chorus. Hallelujah, he must be crushed. Hallelujah, lazima atokomezwe. For second coming is near. Kwani ujio wa pili wa Bwana unakaribia. Soloist, mwimbaji mkuu. He destroy our homes. Let's crush him. Anaharibu makazi yetu, hebu tumtokomeze. Chorus, waitikiaji. Hallelujah, let's crush him and grind him. Haleluya, hebu tumtokomeze na tumsagesage. For the second coming is near, kwani ujio wa Bwana unakaribia. Soloist, the Satan of theft must be crushed. Shetani wa wizi atokomezwe. Chorus, waitikiaji. Hallelujah, he must be crushed for second coming is near. Kwani ujio wa Yesu wa pili unakaribia. Soloist, crush and cement him to the ground. Tumwangamize na tumuingize chini kabisa ardhi huko. Crush him, tumwangamize. Hallelujah, crush him, cement him on the ground. Tumsagesage na tumuingize chini ya ardhi. For second coming is near. Kwani ujio wa pili wa Bwana unakaribia. Soloist, he oppresses the whole nation. Let's crush him. Anagandamiza taifa letu lote zima. Tumtokomeze. Hallelujah, let's crush him and grind him. Tumtokomeze na tumsagesage. For second coming is near. Soloist, the Satan of robbery must be crushed. Na shetani wa ujambaka lazima atokomezwe. Chorus, hallelujah, he must be crushed for second coming is near. Kwani ujio wa Bwana unakaribia. Aya, soloist. Bury him and plant thorny trees on the grave. Tumzike na tupande mti wa miba juu ya kaburi lake. Waitikiaji. Bury him and plant thorny trees on the grave. Tumzike na tupande mti ya miba miba kwenye kaburi lake. For second coming is near. Kwani ujio wa pili wa Bwana unakaribia. Soloist. Brings the famine to our children. Analeta njaa kwa watoto wetu. Let's crush him, tumtokomeze. Chorus, waitikiaji. Hallelujah, let's crush and grind him. For second coming is near. Kwani ujio wa Bwana unakaribia. Haya, kwamba hapo tumeona kwa leo tunaishia hapo, tutaendelea tena siku nyingine. Haya, kwamba uchambuzi huu wa play yetu pendwa ya I Will Marry When I Want imeletwa na mwalimu wenu Chollo. Anapatikana kwa namba za simu 0712048782 WhatsApp. Kwa anahitaji kutumiwa au kuchambuliwa zaidi atanitafuta kwa gharama nafuu, na vile vile unaweza ukanipata TikTok kwa jina la Teacher Chollo Master na akaunti ya YouTube Teacher Chollo Master. Bye.